By the way, mume wangu mtarajiwa Mlaki, wewe ni rafiki yangu zaidi ya rafiki. Yaani kile sijui nisemeje by the way. Lakini katika kuangalia kwangu nimetafuta zawadi nikaona hamna zawadi pekee kama maombi. Vingine vyote baba ni vya kupita. Naweza nikasema nakununulia saa lakini unayo. Lakini nikisema nakufanyia maombi, nikikuombea ndo njia sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba dakika moja tu nikupe zawadi ya maombi. Dakika moja tu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu mwenye rehema. Tazama Mungu mtakatifu, siku ya leo tulienda kukutana tena mahali hapa mbele ya ndugu zangu, marafiki zangu na watu wote. Kwa kuwa umeenda kunikutanisha na mwana wako Mlaki, naomba kuomba neema na baraka viweze kwenda kuzidi ndani ya maisha yetu. Upendo tulioko nao ukaweze kwenda kuzidi siku zote za maisha yetu. Tusiende kupungukia chochote, wala yeye asiende kupungukiwa chochote. Shetani asiende kupata nafasi katika maisha yetu ambao tunaenda kuanza siku hii ya leo. Hakika wewe ni Mungu mkuu mwenye rehema, na ni Mungu naenda kuomba ukaweze kwenda kusema nasi na kusimama nasi. Ni katika jina lako takatifu Mungu, katika uwezo wa Roho Mtakatifu tunaenda kuomba na kushukuru. Amen.
Mashamsham, najiona nipo juu ya yote. Hey, hey. Mashamsham, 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 najiona nipo juu ya yote. Oh.
Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani?
Naomba usome peke yako baba.
Hello. Ukipendwa jamani. Jamani, nafikiri zawadi tunaiona. Hii ni ishara nyingine ya upendo wa huyu mtoto mzuri aliyesimama mbele yenu. Kwa kweli tuzidi kumshukuru Mungu na kumtukuza yeye. Zawadi imeandikwa ifuatavyo: My love Mlaki, you are my gift from God. I thanks God to have you in my life. Thanks for choosing me to be part of your life. I promise to care and love you forever. Thank you.
Bwana amenipa kicheko, nina raha moyoni. Bwana amenipigania.
Yangu zamani zile alinidharau sana.
Asante sana. Naam. Wageni walikwa, hiyo ni zawadi kama ambavyo wanasema shemeji yetu Mlaki, ukipendwa raha. Yaani ukipendwa mtu anakujali mpaka unasikia raha. Kwa hiyo na wewe jitahidi upendwe, jitahidi upendwe, lakini unapendwaje? Kupitia maombi. Muombe Mungu akufungulie milango, muombe Mungu akupatie yule mtu ambaye amemwandaa kwa ajili yako.
MC Kato Kisha baby.